Wewe mbona alikuwa anakuita vizuri Rams, unani who is ni Rams?
Sasa si ndio nakwambia mimi kujua huyo boy, Sally alikuwa amemintroduce kwangu kama
So wewe ulipata huyo boy kwa Sally?
Unaona kuna time nimewapata pata, unaona?
Na kwa sio time ya kuintroduce.
Kuna time nimewapata pata tu, si eti hata si eti kwa nyumba tu pekee, lakini kuna time mimi nimewapata pata tu, kuna mali hata nakumbuka.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, I'm here with another episode. So if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. You are heading to 60K subscribers, and if you are a returning subscriber, thank you so much. So guys, mkiangalia hapo kando yangu, I'm with Ramsey na Shedi. I think you know what's been happening. So jana nilikuwa na Shedi na for now I'm very happy seeing Shedi kwamba ako strong na ana smile na ako na tabasamu hata kama vitu hazijakuwa sawa, but sisi tunazidi kuomba Mungu kwamba everything itarudi back to normal. Sasa hapa hivi niko na Shedi na niko na Ramsey hapa. So kama kawaida vile nilikuwa nimewaambia, kuna wale ambao wamekuja wakinikashifu na kuna wale ambao wamekuja wakinitia morale. So for those wenye wananitia morale wananiambia Levyne, keep on working na kila kitu kwa poa, mimi nazidi kuwashukuru. Na kwa wale wanangojea like vitu ziende wrong so that they can like waanze kunikashifu, it's okay, keep on with it na mimi nazidi kuombea. So kitu nataka kuambia kwamba not everything like inakuanga normal in this solving. Maybe ukiona kipindi mahali imesolviwa haraka, there are different issues, they are not the same issues compared to the issues ziko kwa nini zingine, kwa other issues. So mine is a bit different. So kwa wale wanasema like Levyne umeshindwa na kazi, fanya nini, sijui patia nani patia nani, everything iko different. Sawa. So mi nawaambia for those wenye wananisupport na wale wana watch kama like a family, mi nawazidi kuwashukuru na zidi kuambia hii familia kwamba one day tuweze kupata the solution itasaidia this family. Na guys, mimi niliwaambia sina move to the other episode kama sijaona like this family imekuwa sawa, na the time nitaona kwamba watakuwa poa, I'll move on to the next episode. So guys, mimi nazidi kuwashukuru, thank you so much for the support nimekuwa mkitoa till the first day until this time, na God anaendelea kuwaka. So Shedi, mambo vipi?
Poa sana.
So nimekuwa hapa na Ramsey na ndo tumekungojea hadi umefika hapa. So unaendeleaje?
Niko tu sahi lakini siko venye nilikuwa jana. Jana nilikuwa sijui nisemaje. Out of my sense. Sikuwa najielewa jana.
But for now sasa nikiona like uko sawa unatabasamu bro, mimi nashukuru.
Sasa niko at least juu jana nilikuwa nafikiria hata nijirushe juu ya nyumba, ile nyumba.
Yeah. That's not good. So the thing mi Shedi nazidi kuambia kila mtu huko nje hupitia a lot. Sawa? Not everybody like ako hapa nje like anafurahia ama like ako like kwa maisha yake kwa sawa. Kila mtu hupitia na challenges zingine ngumu more than easy. Sawa?
Akili yangu imekuwa too much.
Imekuwa too much. But let's on keep praying. Na ile kitu ulikuwa unasema na pombe bro, it's not a good thing. Sawa? Lakini umeniita ukaniambia kwamba ulijipata ukisema. Haikuwa your thing like useme hivyo, si ndio?
Unajua nimekuwa mtu yule nilikuwa najitia moyo, kushauri watu. Saa hii naweza sema Mungu ni mzuri. Kuna wale wamesimama na mimi. Na unajua jana chenye kilifanyika, hata mimi sikuwa najielewa, hata singeweza kueleza chenye kilikuwa kinaendelea. Juu watu wamenizoea tofauti. Unaelewa vizuri? Mpaka wakafikia mahali wakanibandika jina Pastor. Walikuwa wananiita pastor. Juu nilikuwa nawatia moyo na washauri venye unajua mpaka ujikubali. Nilijikubali, Sally amekuja kunimaliza. Nikajikubali. Nikajua mwanamke alikuwa na nia mbaya sana. Unaona vizuri? Sasa mimi watu wananisumbua huku bro. Wanataka kujua naendeleaje, acha nikate hii. Sasa niache ile ama ina shida?
Nini, reduce the sound kwanza.
Sawa.
Tumalize kwanza.
Sasa kumbe Sally alikuwa na lengo moja tu, ahakikishe amemalizana na Shedi. Sally anaenda akisema eti wao familia yao ndio ilinisupport kwenda mahali ilikuwa nimeenda kazi. Nasikia? Ati hiyo pesa brother yake sijui nini. Kumbe ni deal hata hii ya wazimu amekelewa na brother, his
Brother, brother, Twin brother.
Wakuje kuchukua mali yangu waende nayo. Huyo ni kijana mdogo sana huyo. Namjua vizuri, ni kijana mdogo sana. Na hizi vitu sasa wanajaribu kuchukua vitu zangu nini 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 nini, hawataweza. Sawa?
Bro, si tumetafuta lawyer atasimama na hii kitu, sawa? Gari hiyo title deed anasema we have to recover no matter what. Hatutalala mpaka vitu zangu zirudi mikononi mwangu. Hiyo mambo ya pesa, unajua kuna kitu ile uchungu, kuna kitu sikueleza. Watu walikuwa wanauliza, Shedi, hii pesa imepotea aje? Hiyo Shedi, pesa imepotea aje? Kuna kitu watu nataka waelewe. Ilikuwa ni asubuhi sana. Nilipigiwa simu na attendant wa bank, customer care. Akaniambia akaunti yako iko na issue na tunataka kutengeneza. Kuna mahali tunataka kurekebisha. Aliniitisha account number. Nikampea, lakini kuna kitu singepeana kama pin. Unasikiza? Kuna kitu Account number tu peke yake.
So ulipeana account number. Hey, bro, hapo ulikosea.
Kuna kitu Nilikosea aje sana na unajua mimi najua vitu essential ni kama ID na PIN. Hizo sikupeana.
Yeah, but unajua vile nilikuwa nimekuambia, unajua watu wanaweza kuwa like, yeah, unajua kwamba unajua PIN na hiyo nini, but Sally peke yake, si alikuwa mke wako? Si uliniambia kwamba your account kwa time ulikuwa unamwambia enda kwa bank, toa pesa fulani tuende mna share, like you are ulikuwa umempenda.
Wewe jana nilisema aje vitu mingi nimeandikisha na yeye. Nini uelewi sasa hapo?
Ndio hiyo nakuelewa bro.
Nilisema vitu mingi nimeandikisha na yeye. Nini yeye hakuwa anajua, si ni bibi yangu. Sasa mistake sikufanya, watu walikuwa wananiambia ati ungechange key, ungechange, ungechange, ungechange. Lakini sikuwa na, kuna mwingine kwanza amenitusa ananiambia ati wewe wakam. Sawa tu.
So guys, acha niwaambie kitu moja. Kuna wale wanakuja like sijui kabila fulani, sema acha tuseme tutumie religion. Sijui Wakamba nyinyi, sijui wacha nikwambie. Mtu akuwe Mjaluo, akuwe Mkisii, akuwe Mluya, akuwe nini, we are the same people. Na mtu mmoja akikosa, kama ni Mkisii amekosea mahali, that does not mean like all Kisiis wako the same ama all Kambas wako the same, all sijui wanaitwa aje, sijui Kikuyus wako the same. Sawa. That's what I'm trying to mean. Usiingilie like mtu ni kabila, we are Kenyans, we are one. Hata usikae Kenyan, dunia sijui nini, we are still the same. As long as you are a person, wachana na vitu kama racial, tribalism, that's a good thing. That's not a good thing. Yeah.
Mimi wale walinitusi nimewasamehe. Wale wananiongelea vibaya ni vile unajua mi sasa wewe huko kwa akili yangu hujui situation ambayo niko na unaropokwa tu unaongea venye unaongea. Kwa nini sasa? Kwani mimi ni mjinga ama mimi ni mtoto sielewi chochote? Sinaelewa. Mimi si mtoto, naelewa kila kitu bro. Sasa mtu anafikiaje kukwambia Shedi wewe ni mjinga huko kufanya hivi?
Yeah,
Kuna kila kitu, tulia kwanza. Kila kitu iko na process. Na kuna process nilikuwa nafuata. Unasikia vizuri?
Yeah.
Kuna vitu nilikuwa nafuata na iko na process. Kama tulifungua account ikiwa joint account, unasikia? Yeye lazima nimbembeleze tu.
Yeah.
Kuna kitu watu waelewi, lakini wacha nikwambie, kuna kitu watu waelewi lakini watakuja elewa baadaye.
Yeah.
Na utaelewa wakati itakupata wewe.
Yeah.
Itakupata wakati umeenda kule, umetrust yule uko na yeye hapa, unamsukumia pesa, fanya mradi fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Lakini watu waelewi. Unajua bibi yako ni kama kiungo chako.
Yeah.
Mmekuwa kitu kimoja.
Yeah.
Sasa unamtrust na kila kitu.
Yeah.
Ujui kama atakuja kugeuka, sikujua kama atakuja kugeuka mimi. Nilikuwa namsupport kila kitu. Sikujua. Ningejulia wapi?
Ungejua.
Na kwa nini watu wananichukulia hivyo bro?
So bro, acha nikwambie, ndio nilikwambia kuna challenges.
Tulia bro kwanza. Na si hasira niko nao, si hasira. Watu wanielewe. Watu wanielewe tafadhali, si hasira.
Yeah.
Na yale alitendeka jana, mimi naomba msamaha. Kulewa sitaenda kulewa. Na yale mambo niliongea jana, niliongea tu juu sikuwa najielewa mimi.
Yeah.
Sikuwa najielewa. Hata sikuwa najua kama itashtukia ni nani watu wameona tumbo yangu nimefunga.
So bro, mimi kitu naweza kuambia, everything happens for a reason. So Shedi amesema hapa kuna watu wanakuja kutusi mtu. Guys, acha nikwambie. Kama like unaona the thing ni kukuja na kutusi mtu, achana, usicomment. That's the thing naweza kuambia. Because other than helping a person, hiyo ni kumdemoralize. Ni kama unamtusi. Hebu imagine kama uko kwa shida afu utusiwe. So the best thing is this. Mi by the way nimechoka kublock watu. Kuna ma haters wanakuja kwa wanatusi nachoka kublock. Juu mimi na block but sitaki niendelea hadi hivyo. So kama uone like huwezi leta a motive kitu like unaweza ambia mtu imsaidie, just don't comment. Juu kuna watu wanakuja kutusi, mtu anakuja kutusi nini nini nini.
Eh? Mtu akiwa kwa shida, just try and be positive, jaribu kumsaidia vile unaweza msaidia. Other than kumtusi, mpatie an advice. Siende kwa mtu anze kumtusi, that's not a good thing. Hata kama ni wewe peke yako, just imagine uko in this situation, alafu inafikia mahali unaanza kutusiwa, utafeel aje? Cause kila mtu apendangi kitu fulani imfanyikie. Shadi si ati anapenda kuwa in this situation. Mimi si ati napenda Shadi akuwe in this situation. So kindly just be like a family. Nasikia? So kama wewe ni hater na unaona that ndio kazi inakufaa, just ukaa huko, usi comment. Ama ukiona ni ngumu usi view. But for the real us, mimi nawapenda zaidi. Advise our brother hapa hivi. Kila kitu fanyika with a reason. Kuliko utusi mtu, just mpatie a positive mind. Mpatie a positive response, mpatie an idea yenye itamsaidia. And sisi tuko hapa, we are trying our best to work it on out. Kwa wale wanaendelea kusupport na wanakupatiana positive nini zinatusaidia hapa, mimi nazidi kuwashukuru. And for the nini mna support mnapatiana, mimi nazidi kuwashukuru na Mungu azidi kuwabariki na aendelee kuwaweka muendelee kukaa huko. So Ramsey, mambo vipi? Nimekaa kwa Shedia hapa, nimesikiza cha alikuwa anataka kusema na it's about your turn. Nimekuwa na wewe, nimefanya the first video na wewe, umeongea before Shedia afika hapa. So it's your turn. Ongea hapa bro wako asikie. Pesa zilikuja vipi kwa account yako? Ukapata pesa vipi? Naye pia ajue. So bro, it's your turn.
Unajua mimi jana hata kwanza siku jana nilikuwa tupatane na wewe, si ndio? Juu kuna kitu yenye nilikwambia, kuna kitu nilikuwa nafaa nikwambie. Si nilikwambia niko na hidden story. So kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie ambapo hata sikuwa nimeambia bro, hata bado pia mwenyewe sijakwambia. Na bado sasa sioni hata kama nitaisema cause naona like the more naendelea mimi najua napenda nikiongea ukweli.
Just talk the truth.
Unaona?
Yeah.
So mi nasema kitu ya kwanza, hizi plan zote ziko na Sally. Juu Sally kulingana vile hata story zake nazipata, Sally hata si mtu mzuri kabisa. Sally si mtu mzuri. Cha kwanza tulisikia alikuwa mwenda azimu.
Ah, hakuna cha wazimu hapo. Hii story ya Sally uijui vizuri. Wakati unasema wenda wazimu ujui. Unajua wewe wakati nilikuwa nafanya hizi vitu wewe huko unajua. Unasikia? Wakati nilienda kwa wazazi wake wewe huko unajua. Sasa mambo ya wenda wazimu ningeambiwa na wazazi wake.
Ah, unajua wewe kwanza hujajua. Unaona like ngoja.
Usisikize mambo ya kamera, sikiza nikwambie, wewe ni mdogo wangu. Usisikize mambo kama haya. Mambo umesikia juu juu na mtu. Hii ni plan ya kunikula pesa. Hii ni plan ya kuchukua mali yangu. Wewe una wazimu gani Sally yako nao? Wewe sasa ulikuwa hapo kwa nyumba yangu.
Unajua.
Wewe umeona kitumia dawa za wenda wazimu?
Okay, sawa. Okay, sawa.
Yeah?
Sikiza kwanza.
Ai wewe. Acha nini na hii mambo mko nao ati ya wenda wazimu, wenda wazimu gani sasa?
So ni kitu anajiekelea tu.
Kuna wenda wazimu hapo.
Eh? Is that a true thing?
Atakuja kukatakata sasa yaambiwe ni wenda wazimu. Acha hiyo mambo unaambiwa.
Eh? Hakuna kitu kama hiko.
So, Levin. Hakuna mambo ya wenda wazimu hapo.
So mi kwanza kitu ya kwanza mimi sikuwa kwanza nimejua eti do za bro zimepotea. Mi kujua do za bro zimepotea nilianza kujulia kwa comment za watu. Watu kuni DM, watu kunipigia simu. Si TikTok, si IG. Si hadi wenye wanajua channel yangu ya YouTube, unaona? Walikuwa wanakuja na comment pale, unaona? So mi like nikasema ah, kwa nini inaendelea? Juu mimi jana siku meet na wewe na huku umenipigia simu kaniuliza kitu kama hiyo kwanza, unaona?
Yeah.
So ndio mimi nikupigie simu, nilifanya nini? Nilifanya kupata simu kutoka kwa customer care. Wananiambia eti kuna pesa wametransfer kwa account yako, but yaona hizo pesa ana claim.
Sasa kuna kitu nataka nijue.
Unaona?
Unajua, sikiza. Hakuna hiyo pesa nani alikuwa anatuma kwa akaunti yako?
Sasa unaona mimi na wewe tuko hapa. Unaona?
Unajua jana mimi Levi nilikwambia aje nikikuja hapa brother yangu ajui.
Sikiza kwanza bro, umeongea.
Sitaki tukosana ama tufikie mahali tulikuwa tumefikia. Tushasameana na sitaki turudi hapo bro.
Yeah, that's the thing na try to make.
Nataka kujua mimi ni kuna kitu ningependa nijue. Kwani bado mko na Sally?
Sasa tuko aje na Sally?
Ama
Unajua wewe shida yako pia hutaki kusikiza mtu. Unaona? Umeongea, nyamaza mimi nieleze.
Levyne nikuulize, pesa inaweza ingia kwa nini yake bila kujua aje?
So, bro, wacha nikwambie. Sitaki kujudge, but this may be one strategy. Kama ni Sally amefanya hivi, sitaki kusema ni Sally ama ni nini. Kama ni amefanya, This is the strategy.
Na
Unaona, acha nikwambie, unaona vile mnajibizana hivi. That's the strategy yenye Sally anataka. Kama ni amefanya hichi kitu, this is the thing anataka msisikizane. So me the best thing naweza waambia, tusikize tu venye Ramsey anasema, venye pesa zilikuja, tusikie from view yake, si ndio? So bro, umesema kwamba huwezi taka ukaharibu relationship na brother yako, mwanzo mlikuwa msort.
Siwezi taka kurudi pale tena.
Si ndio? Si ndio? Ni brother yako, si ndio? Jana tumekuwa kwa pamoja tukiangalia joint but yani tukiangalia account but hamkuongea kitu yote. Mkasema kwamba tutameet leo after tumetuliza ubongo tukuje tuongee, si ndio? So bro, usijaribu kutenganishwa na bro wako. Sawa? Sawa? Just stick to your lane. Usijaribu kutenganisha. Unajua once like maybe sana anatafuta one thing, aliona mrudiana na bro wako ilete hivi.
Wewe ulisikia Levyne, ulisikia vizuri tu Sally alisema kama si yuko na Shadi pia wewe huwezi kuwa na brother yako in peace.
Sawa?
Unaona? Mimi nimesema nilipata simu kutoka kwa customer care. Mimi hata sikuwa najua kama niko na pesa kwa account. Sikuwa najua kitu kama hiyo. Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa eti kuna pesa zimefanywa transfer kwa account yako, but hawana hizo pesa ana claim. Unaona?
Yeah.
Sasa mimi kwanza sikujua. So mimi kufanya kufunguanisha nini kwenda kuangalia nini nini, ndio nikapata kweli niko na do kwa account. Mimi nikastuka, unaona? Ndio nikafanya nini?
Kunipigia.
Nikakupigia, unaona? Mimi kukupigia ukaniambia like hata ulikuwa unipigie. Sivyo ndio uliniambia? Umenipigia kitu imekuwa kitu around ilikuwa saa 3 usiku.
Yeah.
Yeah. So mimi yani hata like
Jo, isiko sawa tueleza tu bro. So unasema kwamba pesa ulipata kwa account yako after ulipigiwa simu ukaambiwa kwamba
I can't mimi hata sikuwa najua kama kuna pesa. Sikuwa najua, but this sikuwa hata najua pale ati niko na pesa, unaona?
Unajua kitu cha kwanza 4 million si pesa ilizotoka kwa account iko transferred once hadi kwa account ya mtu.
Yeah.
How did that happen? Fans wangetaka kujua.
Mimi siwezi jua venye pesa zilitumwa cause sijaifanya kitu kama hiyo. Ningekuwa ati nimeifanya kitu kama hiyo ndio ningekuwa nimejua maybe venye alifanya nini hiyo transaction, unaona? Cause mimi kitu ya kwanza sijui details za bro. Sally ndio unasikia walikuwa wamefungua account na nani na bro hivyo nini, unaona? Kitu ya pili mimi nasema Sally maybe anaweza kuwa anajua details zangu. Kwa sababu gani? Ile time mimi saa zingine mimi natembeanga na vitu zangu za nini na nilikuwa naenda kwa Sally, napata hata nimetoa trouser nimeweka hapo, time nimeenda maybe kuoga, unaona? Tukiwashamaliza vitu tulikuwa tunafanya za ujinga, unaona? Sasa anaweza kuwa anajua details zangu zote, unaona? So mimi naweza sema kitu yenye kwa hapa si rara ni kugezi. Sally alisema hawezi tamani nikiwa na brother yangu in peace. Sally anaweza kuwa alifanyia hii kitu juu aliona asha lose bro, pia anataka pia mimi nifanye nini? Nikosane na bro. Unaona? Juu Sally anatafuta venye tunapigana.
Nataka Sally ajue hatutakosana kwa jina la Yesu. Sally anajaribu kuleta division. Haita happen in Jesus name.
Amen.
Haitafanyika.
Alafu kitu kingine, alafu najua kitu kingine yenye mimi inaniuma like watu wenye wanakuja wanasema eti mnanitusi, mnasema eti mimi ndio ile siku yenye tuliatakiwa, eti mimi ndio nilituma watu.
Lazima tusimame kidete.
Sasa naanzaje kutuma watu? Mimi mwenyewe hiyo siku zile mimi ndio nilikwambia nafaa to meet. Tena ni kama nimekwambia nafaa to meet, ningetuma aje tena watu? Unaona?
Yeah. So
Sasa like mimi nashangaa tu like Sally, yani tu Sally, unajua by the kitu yenye unafanya. Unajua bro, niko na kitu yenye najua yenye pia wewe hujui. Kuna kitu yenye mimi niliambiwa yenye nyinyi hamjui.
Nini?
Unaona?
Nini hiyo uliambiwa?
Yeah. You want to know it.
Unajua mimi ningependa tu like yani like venye hizi maneno zinaenda bro.
Ah, it's okay bro. Kwanza ulikuwa umeniambia the same thing kwamba kuna kitu ungetaka kusema. So just say it.
Sema hiyo kitu. Sema hiyo kitu.
Sasa nikwambie kitu. Sally ako na connection.
Connection ya vipi sasa nataka kujua.
Unajua saa hizi ningeweza kuambia watu wengi saa hizi kwa kamera mtaona nikiwa muongo ama nitafuta vita ama nataka kuendeleza hii maneno, lakini si hivyo. Mimi nitaongea ukweli.
Yeah, ongea.
Hata mkinikidnap usiku mninyonge Sally na watu wako mkuje tu. But fact ni ule mwenye alikuwa pale akiclaim kuwa ni brother ya Sally si brother yake.
Mwenye ile siku tulikuwa naye huko kwa show.
Yeah, si brother yake kabisa.
So ulisema unamjua?
Sasa unajua sisi tukiwa pale venye program za nini zilikuwa zinafanyika nini na nini, sisi za ndoa nini na nini, sisi watu tulikuwa tunajua pale ilikuwa like familia ya Sally, watu wenye yani wenye wana niseme wenye wamelea Sally, unaona?
Program za?
Lakini huyu mwenye anasemekana mara sijui ni brother yake, mimi kulingana na the boy mwenyewe venye ameclaim, anasema Sally alifanya nini? Aliishi kukuwa boyfriend Yani aliishi kuwa girlfriend yake na huyu boy aliishi kuwa boyfriend ya Sally. Unaona?
The guy mwenye tulikuwa kusema ni twin brother ya Sally.
Yeah, unaona? Sasa venye alisikia Sally kuwa ako na shida Nairobi, sasa alikamaa na kitu yenye anaweza pata Sally kiurahisi, ndio akakuja akaanza claim eti kuwa Sally ni nani wake? Ni brother yake. Kitu yenye mimi najua kulingana na huyo boy ameniambia, unaona?
Boy mgani?
Huyo mwenye ala claim kuwa ni brother yake. Huyo boy alisema eti ametoka Nairobi, ametoka sijui Shago, akakuja kutafuta Sally.
Yeah.
Lakini kitu nitakwambia na hii kazi nakupea. Eh? Huyo boy saizi ndiye anaishi na Sally, na Sally anaishi kwa huyo boy.
Shedi, unasikia maneno?
Nilijua tu.
So, huko umwambia brother yako hili.
Mimi nakwambia story zote mimi nimepata jana. Unaona? After hizi claim zote za pesa zimetokea nini na nini, unaona? Na kulingana, unajua watu huku nje, unajua bro, unajua huku nje hakunanga siri ya watu wawili. Na huku nje venye tunatembea hata venye watu mnatembea hivi, kuna watu wanatuona huku nje. So ripoti zinatokea tu.
Kwa hivyo which means wewe ulikuwa unajua vizuri Sally ako na mtu mwingine.
Ameambiwa jana. Ameambiwa jana.
Hujanipata vizuri. Unaona? Mimi ripoti yote nimepata jana.
Na mbona pale alikuwa anakuita na ni kama mnajuana, bros nakujua, huyu si Ramsey namjua.
Unaona? Sasa si mimi nakwambia.
So wacha kwa hivi Shedi, Ramsey anasema kwamba baadaye ndio Sally amekuja kumintroduce. Sasa sijui maybe that time ulikuwa ama wewe haukuwa.
Mimi unajua tukifanya harusi.
Sasa nikuulize, the time unaambiwa kwamba ni bro wa Sally, huyo alikuwa bado hajatoka US ama bado?
Si huyo alikuwa kazi. Sasa unajua mimi singekataa eti nini nini.
Oh.
Alafu unajua yule hakuwa bibi yangu. So singeendelea kufuatilia vitu zingine za ndani ndani.
Lakini mbona mnachanganya vitu? Mbona wewe mbona alikuwa anakuita vizuri Rams, unani huyu si ni Rams?
Sasa si ndio nakwambia mimi kujua huyo boy, Sally alikuwa amemintroduce kwangu kama
So wewe ulipata huyo boy kwa Sally.
unaona kuna time nimewapata pata, unaona?
Na sio time ya kuintroduce.
Kuna time nimewapata pata tu, si eti hata si eti kwa nyumba tu pekee, lakini kuna time mimi nimewapata pata tu, kuna mali. Hata nakumbuka kulikuwa na sherehe fulani ya best ya Sally. Unaona? Ya sijui ilikuwa sijui baby shower, sijui mnaitanga aje, watu wenye wanapelekea mtu akizaliwa, mtoto akikaribia kuzaliwa maziwa akiwa mna mimba manguo. Sally alikuwa na huyo boy huko hivyo, unaona? Sasa hapo ndio mimi hiyo siku kwanza ndio Sally aliintroduce huyo boy kwangu. Akaniambia huyu ni brother yake. Na si eti aliniambia tu boy pia akisikia, hapana. Sally unajua Sally
So iko hivi bro, hii kazi niachie. Sawa bro? Mko ready kuniachia kazi nichunguze nijue ukweli kwamba kama Sally huyo ni boy wake ama ni brother yake?
Mimi niko ready, lakini acha nikwambie kitu kimoja. Kwa kitu kingine Sally anafanya.
Ni Sally ananichekesha.
Kitu kingine Sally anafanya. Hata nimeona comment nyingine mtu anakuja ananitusi anasema eti nyinyi wanaume wawili na huyo brother yako amekula amenona vizuri lakini hamwezi piga Sally. Acha tu niwaze.
Guys, in the Kenyan law piga dem ndo utajua ujui.
Mimi sisi hatukuwa tunataka tupige Sally. Unaona? Sisi lakini mimi sikudanganyi.
Mimi sitaki ifike place ya
Wacha nikwambie kitu kimoja. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Sally panga mimi nitakuja kumuumiza. Mimi nakwambia tu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Juu ikienda kwa law itakuwa shida nyingine.
Sasa mbona anataka kuharibu familia yetu hivyo?
Sawa? That's what ndo nasema kwamba tuta solve this thing peacefully.
Mbona anataka kuharibu familia yetu hivyo? We fanya aje? Mimi kama basi naongea ukweli leo msiai ni trust. Unaona? Wewe fuatilia hiyo story yenye nimekuambia hapa saa hizi. Eh? Alafu utakuja utuambie nini kama ni.
Guys, unasema aje, nichunguze nijue ukweli ama vipi? Shadi, unasema vipi wewe?
Nenda uchimbue, nenda uchunguze. Juu inaweza kuwa nilijua Sally kuna mwanaume ameweka mahali. Nilijua tu. Hii pesa yote amechukua kuna kwani lakini kuna kitu sielewi. Alikuwa atumie hii pesa kwa brother yangu ndo arudishe kwake, ama ilikuwa aje? Ama alikuwa anataka kugawana ama nini?
Like kuna kitu iko hapa.
Ama huyu jamaa anafaidika na nini?
So, wacha niwaambie.
Wewe
Hiyo gari wataenda kuuza.
So,
Hiyo
kuna point bro,
wacha.
gari watauza.
kuna point yenye bro hapati. Unaona?
Hiyo.
Sally alijua ile kulingana ile ni bank na akitransfer pesa kwangu jina nini itatokea ni yangu. Sasa akajua bro akiona pesa yake imepotea kwa account ataona zimekuja kwangu. Sasa bro ataona mimi ndio mwizi. Sasa ana try yani kutupiganisha mimi na wewe. Kama mimi ningekuwa na nia kuibia bro. Bro, hizo pesa ni mingi. Hata sasa hivi singekuwa hapa nimekaa hapa na nyinyi. Ningekuwa na discuss nini hapa na nyinyi? Si ningekuwa hata nimeepa hii Kenya. Ningekuwa hii Kenya sasa hizi kweli kama ningekuwa na nia kuibia bro. Lakini mbona
Sasa unajua sasa imeshafikia ziko frozen, hata siwezi zitumia. Unajua ni za nini sasa hizi siwezi nisaidia.
unaona?
So the thing is, Acha nikwambie, the thing is they are like that because we report.
Yeah? No, Nazo zikitoka, eh?
Ziko on hold, si ndio?
Zikitoka wakiachilia. Wakiachilia nitajua venye nitafanya, nitasaidia children's home nazo, nitasaidia.
Umeamua kupeana kwa children's home.
Afadhali nikaivo, nikatafute upya. Unaona? Hii vitu vimeleta visirani mingi sana. Mpaka jana niliona vitu nilikuwa nafanya, mpaka siku
So umeamua kwamba utapeana kwa children's home.
Nitapeana kwa children's home.
Hiyo jana brother yangu kama alikuwa ameruka kichwa, niliona video yake. Mpaka ametoa tumbo iko nje tu.
Hiyo mambo ya jana achana nayo.
Eh? Eh.
Hiyo mambo ya jana achana nayo tafadhali, achana nayo.
Aki bro pia wewe ulichoma.
So iko hivi, iko hivi.
Achana na, acha ujinga. Acha ujinga, kuna vitu nilichoma, acha ujinga. Hizo vitu vya jana achana nazo. Tafadhali nakusihi, achana nazo vitu za jana.
So bro, iko hivi.
Kwa hivyo unaweza sherehekea wakati niko kwa shida.
Acha nikwambie.
Sijasema hivyo bro.
Acha.
Jana ilikuwa vizuri bro, acha nikwambie bro.
Anyway, pole bro.
So bro, acha
Usinikasirishe bro.
Anyway, pole bro, pole pole.
nikwambie, sikiza.
Usinikasirishe bro.
Sikiza bro, usikasirike.
Usitaki, unajua nikikasirika najaribu kuongea maneno inakataa kutoka.
Sawa.
Usijaribu bro, usinikasirishe.
Sawa, usikasirike.
Kwa hivyo unafurahi
Sawa. Hakuna kufurahia. The thing is bro, sisi tumshukuru Mungu, you are okay.
hizo nini anasema?
You are breathing, you are smiling. Sawa bro. Don't worry. The past, let be the past be the past. Acha tushughulikie gari, shughulikia na title deed. Pesa zimepatikana, hata kazi kwa frozen, I know the bank itawork on it na utapata pesa zako. Kama umesema utapatana na charity, okay, bora ziko at your own hands. Sawa bro?
Sawa.
So mi kama umeambia nichambue, wacha nitaangalia Sally, nita make sure kwamba je, ni ukweli kwamba ako na mtu mwingine ama vipi.
Hello? Hebu nipe 2 minutes nikupigie.
Sawa, chambo, nenda uchunguze.
Sawa?
Nenda uchunguze.
Tuta make sure tumepata the justice. Gari lako kama Sally hataki kurudisha kwa uzuri, we follow the legal processes. Tushapata, sino tushapata nani anaitwa lawyer.
Watu wanataka kunisaidia, nashukuru, nasema ni asante. Tushapata lawyer, tuko na lawyer anashughulikia hizo vitu. Wale polisi ambao mnajitokeza, tumesaidika, mahali tumesaidika, na Mungu anazidi kutusaidia. Nyinyi zidi kutuombeani tu. Nahitaji maombi kwa wingi. Juu mnaona hapa kuna spirit of
Satanism.
yes.
Ndio hiyo, huyu ni shetani, si kitu kingine.
I think so, but
Si ndio?
But shetani mkubwa hapa ni Sally. Sally ni kama alikuwa ameozea mochari, sasa alifanya kufufuka tu.
Okay. Okay. Sawa, sawa bro.
Siwadanganyi. Huyu ni kama unaona maiti ilikimbia mochari ni Sally.
Sawa bro. Wacha by the way nikiona tukiwa hivi tukifurahi.
Mimi sifurahi bro.
But mnatabasamu.
Natabasamu tu juu unajua ule deal na pepo.
Eh? Unajua venye jana Shadia alikuwa? Hakuwa vizuri. So that's why yeah, lazima jam because haikuwa good
Ndio nimesema hapa bro akajam.
usiongee maneno unanikosea.
day. Sawa? So the thing is, wacha hivi. Tutachunguza kila kitu, tutajua kila kitu na guys, nimepatiwa ruhusa ya kuchambua. So nitachambua Sally na tutajua vipi. Kama Sally ako responsible, kama Sally una watch na uko responsible for this, utalipia.
Wewe
Ramsey, sitaki kuwekelea. But let me hope you are not responsible. Chenye umeeleza hapa kiko kitu cha ukweli. Sawa bro?
Mimi bro, acha nikwambie, nilikwambia mbele ya Mwenyezi Mungu, eh?
kama wewe.
Okay, ni sawa, sawa, ni sawa, ni sawa.
Mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi hakuna siku nitakuja kuongea uongo.
Ni sawa, ni sawa. Okay.